Tambua uwepo wa mwenyekiti wetu wa kata, wenye viti wetu wazazi na UWT, Mheshimiwa mbunge jemedari wetu, Komredi championi Profesa Juma Omar Kipanga, natambua uwepo wako. Mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
Kazi iendelee.
Ndugu zangu, nashukuru kwa fursa hii, na mimi nichukue fursa hii kwa kuongea machache tu, lakini ni yale yale kwa sauti nyingine. Ndugu zangu, mabibi na mabwana wote mlohudhuria katika hafla hii, mambo yaliyotuleta hapa ni kukumbushana, na jambo la umuhimu tunalo kesho kutwa tarehe 29 Oktoba. Ndugu zangu, nawaomba siku hiyo twende tukafanye jambo kubwa, tukamheshimishe mwanamke mwenzetu, mwanamke ambaye sasa ndo anagombea. Mwanzo kwa baraka za Mwenyezi Mungu ameingia kwenye nafasi ya uongozi bila kutegemea, lakini amefanya makubwa haijawahi kutokea. Kwa hiyo ndugu zangu, hasa kina mama wana UWT wenzangu, nawaomba siku hiyo tukiamka asubuhi, kama alivyosema mwenyekiti wangu, mtoke na Lazizi na waume zenu. Siku hiyo utakuwa mtoko. Na mimi naongezea pale pale, sio na Lazizi na waume, itakuwa family day siku hiyo. Unaamka unabeba familia yako, unaongozana na jirani yako, familia kwa familia, urafiki kwa urafiki, mnachukuana pale, mnaenda pale karatasi zenu za kijani, alafu mkirudi nyumbani, hiyo siku ni ya mapumziko, kula pilau tu. Mtu asiyepika pilau siku ile anapika pilau, alafu tunasubiri jioni kusikia tulioyafanya yamekamilika. CCM oye! Wanawake wanaweza bila kuwezeshwa oye! Mama Samia oye! Naombeni basi tukafanye hivyo kwa Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Pia kwa mfika huwa anapewa majina, amekuwa Dr., Comrade, Profesa, Albashraf, majina yote mazuri yanayo yeye kwa uchapakazi wake. Kwa hiyo nawaombeni tukampe kula za kishindo. Lakini kaka yetu Muhusini, mwenetu wenyewe wa Kiegeani, tumempenda mwenyewe. Kesho kutwa pia naye tukamshushie kula za kishindo. Tukifika pale, wale wasiojua kuandika au kusoma, we angalia rangi ya kijani tu, mwaga kula zako, umemaliza kazi. Lakini ndugu zangu nawaomba
Narudi naenda zangu msikitini.
shaongelewa na mimi kwa machache niliyoyasema hapa, ndugu zangu, kwa heshima na taadhima, naomba kula zenu na nashukuru kwa kunisikiliza. Asanteni sana.